Bhutan ni nchi ndogo ya kifalme inayopatikana kwenye bara la Asia, na nchi hii ipo katikati ya nchi ya China pamoja na India kwenye milima ya Himalaya. Ni moja kati ya nchi ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kutokana na uajabu wake na utofauti wake, na ni nchi yenye siri nyingi kweli kweli. Yawezekana leo kwa mara ya kwanza ndo unasikia jina la nchi hii ya Bhutan. Labda katika utafiti wako hujawahi kuijua kabisa nchi hii, na yawezekana pia utaijua kiundani zaidi mpaka uende kwenye nchi hii. Lakini leo nataka nikufungulie, nikupe mwanga kidogo uweze kuijua nchi hii ina mambo gani, ina vitu gani vya kushangaza, na kwa nini dunia nzima kila pande wamekuwa wakizungumzia sana nchi hii. Kikubwa ungana nami ili tuweze kuijua nchi ndogo kweli kweli, lakini ni nchi yenye mambo mengi makubwa na ya kushangaza, na wala si nchi tajiri, lakini vitu inavyofanya ni vitu ambavyo ilitakiwa vifanyike kwenye nchi tajiri. Ungana nami, lakini kubwa la msingi, kabla hatujaanza kuizungumzia nchi hii, basi na kuomba usubscribe channel yetu ili nitapokujia siku nyingine uwe ni mmoja kati ya watu ambaye unaungana nami kwenye kila kitu ambacho tunakuwa tukikiweka kwenye channel yetu. Sasa ndugu yangu, twende kazi. Kwanza, jambo la kwanza, watalii wengi wamekuwa wakitamani sana kwenda kwenye nchi hii, lakini kuna taratibu na sheria kali kwelikweli kuhusiana na nchi, na watalii huwa wanalipia pesa kuzunguka nchi hii kwa siku moja. Hivyo ukikaa siku kadhaa, basi kila siku ambayo utapatikana nchini Bhutan ni lazima ulipe dola 250 kwa kila kichwa. Hiyo ni kila siku iendayo kwa Mungu. Na sababu kubwa inayofanya wafanye hivi, kila mtalii anayekuja kwenye nchi hii ni lazima awe analipia kila siku anapoendelea kuishi kwenye nchi hii, kutokana tu ni hofu ya nchi hii kupoteza tamaduni na desturi zao walizonazo. Hivyo wanalinda sana utamaduni wa nchi yao. Na mfalme wa nchi hii amekuwa ni muoga kweli kweli kuuvunja ama kuusambaratisha utamaduni unaopatikana kwenye nchi ya Bhutan. Hivyo watalii wanapokwenda kule, basi huwa wanajiandaa na fedha nyingi kweli kweli kwa ajili ya kufanya utalii wa nchi hii. Lakini ukienda kwenye nchi ya Bhutan, kiukweli ni lazima ufurahie na ushangazwe na mambo mengi yanayopatikana nchini Bhutan. Jambo lingine ambalo linapatikana kwenye nchi ya Bhutan, yawezekana jambo hili litakushangaza, ila ni lazima ufahamu kwamba Bhutan ndio nchi ya mwisho duniani kuanza kutumia televisheni ama kutazama TV. Na TV nchini Bhutan zimeanza kutumika hivi karibuni miaka 2000. Miaka yote nyuma nchi hii ilikuwa haitumii TV yoyote, ni kutokana tu na utaratibu na sheria kali ambayo imewekwa na serikali ya ufalme nchini Bhutan. Hofu kubwa inayotawala nchi ya Bhutan, hawako tayari kabisa kupoteza utamaduni ama kuvunja desturi zao walizonazo kwa kutazama desturi za mataifa ya nje. Hivyo wamechelewa sana kuwa na TV, na sababu kubwa iliyofanya kuwa na TV ni sababu ambazo zilikuwa hazipingiki, na hiyo ni kutokana tu na kasi ya ukuaji wa sayansi na teknolojia duniani. Hivyo wakalazimika na wao kuruhusu sasa watu waanze kutumia televisheni, lakini sio kwa kasi kubwa kama ambavyo mataifa mengine tunatumia TV. Nchini Bhutan matumizi ya TV yapo katika mpango na utaratibu maalum ambao umewekwa kwenye nchi hii. Jambo lingine ambalo ukitembelea nchi ya Bhutan utalikuta ni nchi ambayo ilipiga marufuku kabisa uvutaji wa sigara na hairuhusu kabisa ulimaji wa tumbaku. Hili ni jambo la ajabu. Ikiwa nchi zingine wanapiga vikali matumizi ya uvutaji wa bangi, basi nchini Bhutan kuanzia sigara, bangi na vitu vyote vya kuvuta nchini Bhutan haviruhusiwi kabisa. Endapo utakutwa unavuta sigara, basi wewe umevunja sheria na utafunguliwa mashtaka, na yawezekana pia unaweza ukahukumiwa jela ama faini au vyote kwa pamoja. Lakini kumekuwa kuna mkanganyiko mkubwa juu ya watalii ambao wanakwenda kutembelea nchi ya Bhutan, kwa sababu asilimia kubwa ya watalii hawa wamekuwa ni wavuta sigara. Kwa hiyo wanapoingia nchini Bhutan ni lazima wakutane na taratibu na sheria ambazo zimewekwa namna ya uvutaji wa sigara kama wewe ni mgeni wa nchi ya Bhutan, na ni sehemu ambazo inatakiwa uvute ukiwa faragha, usivute mtu yoyote akuone, wala usivute hadharani sigara yako. Na ndio maana watalii wanalipishwa pesa kila siku.
Nchi ya Bhutan ni moja kati ya nchi ambayo inaaminika watu wake wana furaha kweli kweli, na huu ni utafiti ambao ulifanywa ukabaini kwamba nchi ya Bhutan ni nchi ambayo watu wake wanaongoza kuwa na furaha muda wote. Watu wa Bhutan wako na furaha muda wote, watu wa Bhutan wako na tabasamu. Na hichi ndo kitu ambacho mfalme wa Bhutan amekipa kipaumbele sana nchi hii, ni kuhakikisha kwamba watu lazima wafurahi, na anaamini kwamba kufurahi kwa binadamu hiyo ni haki yake ya msingi. Kwa hiyo anafanya mambo mengi kweli kweli kuhakikisha watu wa Bhutan wanakuwa na furaha kwa kila hali, kwa kila namna, kwa sababu wanaamini hilo ndilo lengo kuu la mwanadamu kuwepo duniani. Ni lazima awe na furaha, ni lazima awe na furaha. Jambo lingine la kufahamu kuhusiana na nchi ya Bhutan, nchi ya Bhutan elimu kule inatolewa bure na huduma ya afya inatolewa bure. Licha ya nchi hii ya Bhutan kuwa maskini, lakini elimu inatolewa bure kabisa. Watu wa Bhutan wanasoma bure bila kulipa chochote, na mahitaji mbalimbali ya shule inagharamia serikali. Daftari, uniform, vyote utavikuta shuleni. Lakini jambo lingine kuhusiana na swala la afya, bado na kwenyewe ni bure kabisa, hakuna anayelipa chochote kwenye matibabu yoyote nchini Bhutan. Na hiyo imepelekea kwamba watu wa Bhutan muda wao wa kuishi umeongezeka kwa asilimia kubwa kweli kweli. Watu wanaoishi Bhutan huwa wanaishi kuanzia miaka 70 na kuendelea, tofauti kabisa na watu wanaoishi kwenye mataifa mengine. Kikawaida mataifa mengine watu wanaishi miaka 68 kushuka chini, 65 kushuka chini, lakini nchini Bhutan hiyo ni kawaida sana, watu wake wanaishi kuanzia miaka 70 na kuendelea. Nchi ya Bhutan ni nchi ambayo asilimia 60 ya nchi yote imezungukwa na misitu. Nchi hii iliingia kwenye rekodi ya dunia, waliweza kupanda miti zaidi ya 5,000 ndani ya lisali moja. Nchi hii wanaamini sana mazingira, nchi hii wanaamini sana uoto wa asili. Kwa hiyo ni watu ambao wanazingatia sana utunzaji wa mazingira, na ni watu ambao wanatoa kiwango kidogo kweli kweli cha kaboni, na ni watu ambao wanatoa kiwango kidogo kweli kweli cha hewa ya kaboni. Hivyo ukiingia nchi ya Bhutan utaona mabadiliko makubwa kweli kweli, hasa katika swala la hewa. Hewa ya Bhutan ni hewa safi ambayo haipatikani kwenye nchi nyingine yoyote ile. Kuna watu walisikika wakasema kwamba yawezekana Bhutan ni paradiso ndogo ambayo imesahaulika kweli kweli. Jambo lingine linalopatikana nchini Bhutan, nchi ya Bhutan ni nchi ambayo barabara zake hazina taa za barabarani na hazitakiwi kabisa taa za barabarani kwenye mji mkuu wa Thimphu. Watu wanasema kwamba hawahitaji kuziona taa za barabarani, wao wanapenda kuwaona askari wakiwa wanatoa mwongozo barabarani kama trafiki, hawahitaji kuona taa za barabarani. Kuna kipindi serikali ya Bhutan iliamua kuweka taa za barabarani. Ukweli ni kwamba ni taa ambazo zilikaa siku chache na zikatolewa. Hiyo ni kutokana na wananchi wa Bhutan kutokupenda kuziona taa za barabarani. Wao walisema kwamba wanahitaji kuongozwa na matrafiki barabarani, lakini sio taa za barabarani. Kwa hiyo hadi leo hii, hii ndio nchi pekee duniani ambayo haina taa za barabarani, inategemea askari polisi pekee kuongoza magari barabarani. Nchi hii imezungukwa na milima mirefu ya Himalaya na milima yake siyo rahisi kweli kuipanda. Ni milima mirefu na ni milima ambayo inahatarisha kweli kweli, na historia inasema kwamba hakuna aliyewahi fanikiwa kufika kilele cha mwisho cha milima inayopatikana nchini Bhutan, hiyo yote kutokana na urefu wake. Na hivi kuna stori zinaaminika kwamba yawezekana nchi ya Bhutan ndio nchi yenye milima mirefu zaidi duniani. Uwanja wa ndege unaopatikana nchini Bhutan ni uwanja ambao inasemekana kwamba hatari zaidi duniani kuliko uwanja wowote wa ndege, hiyo yote kutokana na milima mirefu iliyoizunguka nchi hii. Hivyo rubani unapotaka kutua ndani ya uwanja huu ni lazima uwe makini kweli kweli. Usipokuwa makini, ndugu yangu, unaweza ukapata ajali. Hata unapotaka kupaa ni lazima uwe makini kweli kweli. Hivyo ni marubani 8 tu ndio ambao wamechaguliwa na ndio hao wanaoaminika na taifa kwamba wao ndio watu wanaweza kuirusha ndege kutoka Bhutan kwenda sehemu nyingine, na ndio hao hao wanaoweza kufanya ndege itue kwenye kiwanja cha Paro nchini Bhutan. Hiyo yote ni kutokana tu na changamoto inayopatikana kwenye uwanja wa Bhutan juu ya uwepo wa milima mingi na mirefu kweli kweli.
Liko jambo lingine ukienda Bhutan unaweza ukalikuta na likakushangaza. Nyumba nyingi nchini Bhutan nje zimepambwa na michoro mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya michoro inayopatikana nchini Bhutan ni michoro ambayo inaonyesha sehemu za siri za mwanaume. Najua utashangaa kweli kweli, ila wao wanaamini kwamba michoro hii ni michoro ambayo inafukuza mapepo na kuondoa mikosi kwenye nyumba. Kwa hiyo wameamua kuchora michoro ambayo inaonyesha sehemu za siri za mwanaume. Ni jambo la ajabu na ni jambo la kushangaza, lakini katika imani yao hicho ndicho wanachokiamini. Jambo lingine la mwisho linalopatikana nchini Bhutan, japo yako mambo mengi kweli kweli, ndugu yangu, usifikiri na wala usidhani siku moja ukimpenda binti wa Kibhutan unaweza ukamwoa. Hawaruhusiwi na haiwezekani kabisa mtu wa Bhutan kuolewa nje ya nchi yao ama mtu wa Bhutan kuoa nje ya nchi yao. Wanaoana wao kwa wao na si taifa lingine kwenda kumwoa raia wa Bhutan ama kuolewa na raia wa Bhutan. Haya ni machache tu, lakini najua yako mengi. Kama kuna mengine unayafahamu, na kupa nafasi ya kuandika komenti yako hapo chini. Lakini kama unatamani kwenda Bhutan, basi niandikie komenti yako hapo chini.